Gerard Mkude, nakupa nafasi ya kuelezea mchezo kwa namna ambavyo umeutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wewe kama shabiki na kikosi chako cha Simba.
Mimi kikosi changu cha Simba na nimekiamini kama nilivyokuwa, lakini toka hapo awali bwana, timu ya Mbeya City ya hii Prison huwa inatusumbua kwa kweli, ila kwa sababu mchezo ulikuwa mgumu, lakini nashukuru Mkude katuokoa katika mchezo wa leo. Basi kwa wale yote mimi nawashukuru wapenzi na washabiki wa Simba Sports Club walikuwa hapa Mbeya na hapa nje ya Mbeya na waliotoka Dar es Salaam na waliotokea huko Malawi moja kwa moja kufika hapa kusupport timu yao. Basi moja kwa moja nashukuru kwa kupata ushindi siku ya leo. Kwa kweli mechi ilikuwa ni ngumu, lakini nashukuru kwa kupata ushindi siku ya leo.
Na pira gwaride imepigishwa?
Naam.
Pira gwaride umeliona?
Nimeliona, gwaride nimeliona na wao wametupelekea kwata kama wanavyotupelekaga kila siku. Lakini leo tumejitahidi tumepata ushindi baada kila siku kadhaa tunazokosa ushindi hapa, tukija hapa sisi tukufungwa au sare. Ila kwa siku ya leo tunashukuru Mungu tumepata ushindi, tunashukuru Mungu katika hilo.
Prison, mnapokutana napo mnawatafsiri kama wapinzani wa namna gani?
Prison tukikutana nao tunachukulia kama vile wapinzani wetu wakiwa kwao Mbeya. Wakiwa kwao Mbeya kwa kweli ni wapinzani wetu wakubwa sana. Kwa kweli kila siku tunajitahidi kupata ushindi katika siku yote miaka miwili mitatu hii. Ila huaga ni vigumu sana na huaga tukamia sana wakishafika hapa. Kwa hiyo leo sisi tumeamua kupata ushindi hapa. Kwa hiyo walivyokuwa wapo kama vile wale TP Mazembe na TP Mazembe hivyo hivyo, na tukikutana nao hata mechi ya kirafiki wao wapo katika kama vile mechi ya ligi na ndio walivyo wao Prison. Kwa hiyo leo tumeamua kufanya hivyo na sisi tumejitahidi leo kadri ya uwezo wetu na tumepata ushindi kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa kupata ushindi huu.
Kuna watu wanasema Mgunda mitano tena huko.
Hiyo sasa hiyo kidogo mimi ipo nje ya uwezo wangu, ila nashukuru Mungu kocha yoyote anayekuja mimi nampokea kama ninavyopokea makocha wengine. Kwa kweli Mgunda mimi nimempokea kwa mikono yote miwili. Kwanza ni mtu hapa hapa nyumbani kwetu, pia kacheza ligi hapa, anajua tu ligi hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, mimi namuombea tuna yeye kazi yake iende vizuri, tuendelee kuwa naye zaidi na zaidi na zaidi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.